Leo wamekutana na pila biriani, pila minyamanyama, pila kacholi, wamekutana na pasi 1380 kilomita 9760. Leo tulikuwa tunawaonyesha mpira wa klabu bingwa kwamba klabu bingwa inachezwa namna hii. Ndio maana Austin Okla amewakusanya kutoka Kongo akawapeleka Nigeria, akawarudisha Tanzania, akamwambia Didier, akamwambia yule golikipa wao sijui anamuita mdaka upepo, hebu kaa utulie, tanua miguu na weka katikati, akautumbukiza mpira katikati bila masiala. Tunawaambia wana Simba, tulieni, kaeni kwa kutulia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Pale kileleni bado tunasikia baridi, tunahitaji makoti.
Mchezo unaofuata dhidi ya Azam, Azam ambao wametoka kumtimua kocha wao, unawaambia nini Azam kuelekea mchezo ujao?
Mbali na Azamu, leo kuna benchi la ufundi wamepiga magoti, wamemshukuru Mungu kwa sababu vibarua vyao vilikuwa vinaota nyasi. Kwa hiyo niwaambie wana Azam, kwa kuwa wao wanatengeneza lambalamba, watachagua walambe ukwaju, watachagua walambe lile kubwa kubwa, watachagua wale chapati zao au watachagua wanywe juisi ya boksi. Tutakutana wiki ijayo. Hatuna msalie mtume, tumedhamiria kuchukua ubingwa wa msimu huu, na kama muamini waandishi, tukutane baada ya Christmas, ndipo mtajua mnyama anafanya nini.
Neno la mwisho, Aziz Ki wakati anasajiliwa na Yanga walimuona katika mechi dhidi ya Simba alipowafungeni. Leo Aziz Ki amefunga fantastic goal. Umemzungumziaje Aziz Ki leo?
Siwezi kumzungumzia Aziz Ki kwa sababu nimemwona wa kawaida. Yale magoli ni ya kawaida tu. Magoli anayofunga, angalia goli alilofunga Austin Okla. Amekusanya kijiji chote, kaingia kulia, kaingia kushoto, kaingia chumbani, katoka sebleni, kaweka kwenye kamba. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia Aziz Ki, ni wa kawaida. Ni wa kawaida.
Osman Sakho pia amepoteza kabisa kiwango chake tangu alipotoa tuzo ya goli bora.
Tuendelee kumpa muda Papa Osman Sakho. Papa Osman Sakho bado anaitumikia Simba na ataendelea kuwa bora na ataendelea kuwa. Kuna mtu amekaa nje, Peter Banda, tusubiri. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba wenzangu, tukutane mechi ya lambalamba, tutawalambisha koni.
Bernard Morrison alimfunga pale pale, leo akafungwa pale pale.
Ukinizungumzia habari ya Bernard Morrison, ameumaliza mwendo kwenye mpira, hayumo. Tuzungumze na watu ambao wanacheza.
Aishi Manula namzungumzia, amekuwa mdhaifu sana.
Aishi Manula ndiyo golikipa wa kwanza Tanzania. Hakuna golikipa kama Aishi Manula. Asanteni.
Asante.
Tuko pamoja
sana. Kipindi cha kwanza Yanga tuliwaini, kipindi cha pili Yanga tuliwaini. Nasema ni mistake ambazo zimetokea kidogo, lakini game ilikuwa muda mrefu Simba wenyewe tu, walikuwa muda mrefu hii game Simba wanaiamua muda mwingi sana. Lakini nasema ndio mpira kwa hivyo. Kila alikuja leo kaona burudani nzuri.
Wananchi wanasema kwamba mashabiki wa Simba leo mmefurahia sana sare.
Wao ndio furahia sare. Hivi niambie boli position Simba ndo anaongoza. Ndani Simba ndo anaongoza kila kitu ndani leo. Sasa niambie nani ambaye alifurahia nani? Sisi wanasema, sisi wengine sema Simba mwetu unauma kwa sare ya leo. Kwa nini? Kwa nini leo imekuwa sare? Kwa nini? Wakati game ilikuwa pesa kwetu. Kila idara Yanga sisi tumewashika leo. Kila idara unajua wewe uwanjani. Yaani leo mmoja wao ndo alikuwa ana uhai, aisikie peke yake.
Yanga anazidi kuendeleza rekodi yake ya kuto kupoteza mechi yoyote. Unaizungumziaje Yanga ukiangalia vile ambavyo mchezo leo?
Mimi kwangu ni timu dhaifu tu, ni timu ambayo ya kawaida sana iona. Haina ubora sana, ni timu ambayo dhaifu. Yaani nafasi ambazo Yanga kwa nini wasema wafungwi? Ni bahati, tunasema ni bahati, na kama mganga wao anamtumia Viviani wasimwache. Ushaelewa? Kuna muda wana Yanga wanakufa. Simba ndio hivyo, mtu wao na anageuza matokeo ndio inakuwa kama vile draw. Mimi nasema Yanga timu yao ni ya kawaida sana, tena sana, na haona timu ya ushindani. Sisi hapa tungekuwa tuko makini leo, Yanga ndio alikuwa muda mwingi shughuli pote mapema inaisha.
Mchezaji ambaye Mlikuwa mnaona kwamba Yanga wamepigwa, leo ndo amewaweka goli. Aziz Ki anatupia Yanga. Imekuwa ni mazoea.
Ndio maana nasema mistake aliyofanya Aishi Manula, alipanga ukuta ambao haujakaa vizuri, sijaelewa ni bahati mbaya ni ilivyo. Aziz Ki kapiga ikawa goli. Lakini nasemaje ni kawaida mistake imetokea kawaida, lakini nasemaje wana ndotela wenyewe wanakwambiaje? Wana bahati. Aziz Ki sio mbaya, Aziz Ki ni mzuri. Ushaelewa hata leo katika wachezaji wa Yanga ukiniambia nani kacheza vizuri ni Aziz Ki peke yake. Lakini bakia wote ni kawaida sana.
Kwa hiyo uchukue mchezaji mmoja wa Yanga leo utamchukua Aziz Ki.
Ndio kidogo kidogo at least kacheza vizuri. Kidogo at least, kidogo baki wote ni kawaida tu.
Kwa upande wa kikosi cha Simba ni mchezaji gani ambaye unahisi leo amekufurahisha zaidi?
Timu nzima Simba leo. Timu yote kuanzia mbele, nyuma, kati, wote. Simba leo imetoa burudani kubwa sana timu nzima, mimi nakwambia. Hakuna mtu ambaye anacheza vibaya wote. Ndio maana Simba ni timu ya kimataifa. Simba ni timu ambayo ina malengo kweli. Unaona wachezaji wanacheza kimalengo. Malengo yao ni makubwa ya kwenda kwenye kuchukua kwenda kwenye CAF nusu finali na kuchukua kombe hili. Mimi sasa hivi hakuna mtu ambaye anacheza vibaya katika Simba leo. Wote wanacheza vizuri, wote.
Boli imetembea au unaionaje?
Mgunda alisema boli litembea, lakini na kweli boli limetembea. Mimi nakwambia pasi zilizopigwa leo ndio Simba ndio ile ambayo sisi tulikuwa tunatafuta Simba ndio ile pale. Simba ya kimataifa ndio ile pale sasa. Mimi nakwambia bonge la kocha number 1 Tanzania hii na East Africa na Magharibi.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda number 1 bonge la kocha East Africa, Afrika Magharibi, hakuna kocha kama yule. Katulia, ana pressure timu, hana ile morali uwanjani, katulia, timu yake anapanga vizuri. Mimi nakwambia yule jamaa, yule kocha Simba wamepata kocha.
Simba Mgunda atawavusha kweli kimataifa?
Wamepata kocha. NBC anachukua kimataifa nusu finali, aiweza finali. Nakwambiaje hivi? Nakwambia hivi NBC Simba anachukua kimataifa nusu finali, aiweza finali. Na maneno yangu naongelea kuna siku utakumbuka.
Kiwango cha Sakho unakizungumziaje ukiangalia kwamba sasa hivi anashindwa kumaliza mechi, Mgunda anamtoa. Unahisi Sakho yule wa mwaka huu na msimu ulioisha ni tofauti? Kiwango kimebadilika?
Unajua ni hali ya mchezo. Unajua pale wamekuja wakina Mwesifili wana uwezo mkubwa, na yeye kuna kipindi game inamkataa, labda binadamu anaweza akaamka vibaya akaja uwanjani ndio vile. Lakini nasemaje kiwango chake bado kiko vile vile tu. Nasema ni mtu ambaye anaelewa nini anachokifanya. Sema tu inatokea hali hiyo, kocha anakuja anamtoa. Lakini anasema Sakho bado bora na anazidi kuja kuwa bora.
Unahisi Onyango aendelee kuwepo, Otala akatafute changamoto nyingine au vipi?
Amna Onyango, Enoki, Otala wote ni beki zetu. Kila mmoja anacheza kwa wakati wake. Kocha akiona naye anafaa anampanga. Otala akianza sawa, akianza Onyango sawa. Mimi naona kwa Simba hamna beki mbaya. Kila beki ana image yake na kila beki ana uzoefu wake. Nasema yote Simba anaanza, mimi sina shaka nao.
Israel Mwenda amekivaa vizuri kiatu cha Shomari Kapombe na Shomari Kapombe anabidi asubiri akija sababu dogo kawa moto.
Mimi kwanza nimefurahi sana dogo kile kadi kinazidi kwenda anazidi kubadilika. Kanaanzia kule kwenye klabu bingwa kacheza vizuri leo pia kacheza vizuri. Nasema kadi anazidi kwenda kweli anakwenda kwenda kuvaa kiatu cha kaka yake Kapombe. Na mimi namwombea heri, uwezo wake anaonyesha uwanjani. Uende vivi, uende vivi, uende vivi. Ile namba itakuwa ya kwake yeye. Kaka naye unajua umri unaondoka, anaweza kusema Abdul sasa na staff ndio wangu naye chukua. Na mama maisha hiyo kijiti kile. Lakini kama akipambana vizuri hivi anavyoenda hivi atafika mbali dogo.
Tumalizie mechi inayokuja, unacheza na Azam, moja kati ya timu ngumu pia, wametoka kupoteza mechi iliyoisha. Unazungumzaje mechi hiyo ambayo unaenda kukutana na Azam?
Mechi kwanza itakuwa nzuri sababu ni mechi ni ya kwa wao, na nahisi itakuwa Chamazi. Mechi itakuwa nzuri na Azam sisi hatuwadharau, game inakuwa safi, lakini ukutana na Simba ambayo ina moto, Simba ambayo inatamani matokeo. Lakini mimi nasema game itakuwa safi. Atakaye mwalimu zake atashinda.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.
Bwana, asanteni sana. Dakika ngapi sisi hapa?
Hapo moja.